Taharuki na huzuni zimezagaa katika kijiji cha Takaye huko Malindi, kaunti ya Kilifi kufuatia kifo cha mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7 baada ya kupigwa na umeme. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, mtoto huyo wa darasa la kwanza alikuwa akicheza katika duka moja ambapo anadaiwa kugusa nyaya za umeme zilizokuwa zimeachwa wazi. Zomolo Wanje na taarifa hiyo.
Romangi ni babake mtoto huyo, anasema tukio hilo limejiri kufuatia alichokitaja kama kutozingatia taratibu za kuunganisha umeme.
Hapa jirani kukawa kuna mjengo mwingine ambao umefanyika na wiring ambao haikufanyika kihilali vile. Sasa alipokuwa anacheza karibu na hiyo mjengo, kwa kuna waya moja ya stima, hatimaye hiyo waya ndio akaishika na akaaga dunia.
Wakazi katika eneo hili wanasema kuwa juhudi zao za kumwokoa marehemu ziliambulia patupu baada ya kuwasili eneo la mkasa akiwa tayari ameaga dunia.
Tulipokimbia kuja, tulipofika hapa tumepata mtoto alikuwa ameshikwa na umeme shoti yani, na kulikuwa na unyevunyevu kwa sababu kimvua kilikuwa kimepita kama sasa hivi. So katika ile hali ya kumuokoa pale, kumtoa, tumetumia gongo kumsukuma, lakini dakika zile tayari mtoto alikuwa amekata roho.
Ni tukio ambalo kulingana na babake marehemu limeathiri sana mamake na hata kumsababishia kuzirai.
Mama mzazi aliposikia hiyo habari hizo ama alipopokea hizo habari hizo, alipofika pale alifenti, na saa hii tunapoongea amelala hospitalini.
Kwa mamake amefenti hapa for 3 good hours. Kwa sababu ile hali ni hali ya ghafla na inahuzunisha. Mimi nasema huyo fundi aliunganisha huo umeme apatikane na tujue ni nani ambaye aliunganisha. Na Kenya Power chukue hatua tujue ukweli ulifanyika vipi.
Kwa sasa wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kuchunguza tukio hilo na wahusika kuwajibikia tukio hilo.
Nilipomwona yule mtoto nimesikia uchungu sana, maanake watoto wangu na wajirani wanashinda hapa hapa. Niondoke pale mbio nyumbani nije niwafukuze, nikirudi wanarudi tena hapa hapa.
Stima haikuwekwa kwa njia sawa. Stima yenyewe imezungushwa, kila mmoja ameweka vile ambavyo anataka. Hakuna sheria, taratibu zozote ambazo zimechukuliwa za kisheria ya stima. Kwa hivyo, kwa hilo naomba serikali iangalie hapo.
Hii ni hasara kwa leo ni mtoto mmoja ameenda, lakini kama Kenya Power hatachukua hatua, hata kesho tena jambo kama hili litafanyika.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Malindi John Kemboi amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa tayari ametuma maafisa wa DCI kuchunguza tukio hilo. Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.